Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamtakia rehma na amani zimfikie kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunashukuru kwa sababu tumefika katika kiwanja hichi cha Jacaranda. Lengo na kusudio kubwa ni kufikisha kilima cha la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Pili, tunawakumbuka ndugu zetu waliotangulia katika haki, wote waliotangulia, Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi kaburi zao, Mwenyezi Mungu awape jana Firdaus, Mwenyezi Mungu awape kitabu katika mkono wa kulia. Wote waliotangulia Mwenyezi Mungu awaondolee adhabu ya kabri, akiwemo ndugu yetu Dai, alikuwa anafanya kazi ya dawa, Yusuf Wambugu ametangulia pia katika haki, mbele ya haki Mwenyezi Mungu, na wengine wengi wahubiri, tuna wahubiri wengi waliotangulia, kuna Abdinur, kuna nani, wahubiri wengi waliotangulia mbele ya haki, wote hao tuna Imani Petro pia, wote hawa wahubiri wengi waliotangulia na Waislamu wote waliotangulia mbele ya haki, Mwenyezi Mungu awaondolee adhabu ya kabri. Mimi wananiita Salim,
Mimi naitwa Moses.
wewe wanakuita Moses. Asante sana. Mimi Muislamu hivi,
Mimi ni Mkristo.
wewe ni Mkristo. Asante sana. Swali gani ungependa kuwauliza Waislamu? Unaweza ukaliinjika tukalisikia.
First of all, mimi kitu yenye huwa inanifurahisha na Islamic ni venye mnakuanga kwa umoja, yaani kama ndugu. So kuna kitu huwa inanisumbua hapa, natakanga nijue zaidi. Kwa hii ya tuseme Mungu aliumba watu wawili, si ndio? Adam na Eve, si ndio? Baadaye Adam na Eve wakapata watoto wawili, si ndio? Which is Cain and Abel, si ndio? Alafu Cain, nani aliua mwenzake? Ni Abel ndiye aliua
Kaini akaua Abel.
Cain akaua Abel.
Naam.
Eh? So kitu yenye huwa najiuliza, okay, Mungu alisema nendeni mji multiply, si ndio?
Naam. Yeah.
So after hapo generation ilianzaje kutoka hapo after Cain and Abel?
Asante sana. Swali nzuri sana ambao hii hauwezi kupata majibu yake isipokuwa kwa Waislamu. Nabii Adam alayhi salam na mkewe Hawa walikuwa, tunaelezwa katika hadithi sahihi, walikuwa wanazaa watoto mapacha mapacha. Kisa ambacho kimenakiliwa katika Biblia ni hicho cha Kain na Abel. Wakati wao hawakuwa mapacha wamoja, sawa? Alikuwa anazaa kijana na msichana mapacha, namna tunaelezwa katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakizaa mapacha asubuhi na jioni. Sasa tukiambiwa asubuhi na jioni, hatujui katika zama hizo ilikuwa asubuhi yake inakuwa namna gani na jioni yake, unanipata eh? Sasa wale vijana ambao wamezaliwa mapacha, msichana na kijana, hawawezi kuoana, wanakuwa ni brother na sister. Hawa wengine wanaozaliwa wakati mwingine kijana na brother wanakuwa ni nini? Wanaoana na wale wengine. So Adam watoto wake walioana wao kwa wao, sawa, kwa kubadilishana. Unanielewa vizuri eh? Hiyo ndio tumeelezwa. Lakini katika Biblia inasema Adam na Hawa wakati walizaa watoto wawili ndio wakuje kuzaa Seth. Wakati Kaini alimuua Abel, Biblia inasema Kaini alienda katika nchi ya Nodi. Alipofika nchi ya Nodi akaoa huko. That means Biblia inasema kulikuwa na watu wengine wana exist, sio Adam na Hawa peke yake, kwa mtizamo wa Biblia. Lakini mtizamo wa Uislamu tunaelezewa hakuna binadamu wengine walikuwa wana exist, hao walioana brother na sister. Na Kaini ili wagombane, hadithi inatueleza ndio wagombane na ndugu yake. Haikuwa ile nyinyi mnaambiwa ati walienda kutolea Mungu dhabihu, hapana. Waligombana kwa sababu Kaini aliona dadake waliozaliwa mapacha naye ni mrembo kuliko ule wamezaliwa mapacha pamoja na huyu nini Habil. Unaona? Sasa yeye akataka kuoa huyu dadake ambao imekatazwa huyu asioe. Mkitoka mkiwa mapacha hamwezi oana, mnaoa wale mapacha wengine. Napata mnabadilishana, lakini wote ni brother na sister. Unanielewa? So ndio hapo watu wakazaana, alafu Mungu akaja akaharamisha hakuna kuoa dadako, kwa sababu watu wamekuwa ni wengi katika ardhi. Ikawa sasa unaruhusiwa kuoa kazini yako, wakaenda hivyo watu wakiwa wengi katika ardhi. Hiyo ndio mtizamo ambao tumepewa katika elimu ya Uislamu. Allahu a'lam.
Sasa huku Biblia inatueleza, haikutueleza hao wengine wenye walizaliwa.
Kabisa, imeeleza watu watatu tu, imeeleza Kain Abel na Seth.
So hapo umesema ati Cain venye aliua Abel alitoroka kwa nchi
Akaenda nchi ya Nodi.
akapata wengine huko.
Akapata watu wengine akaoa huko.
Huku naye tunaambiwa ati Mungu aliumba watu wawili, eh?
Yeah.
Na Cain, yani Adam Hawa.
Na aliumba Adam na Hawa.
Sasa huko mali alienda akapata wengine, sasa walitoka wapi?
Walitoka wapi? Ndio nakwambia katika Biblia imekuwa ni kitabu ambacho watu wameweka stori zingine haziingiani kabisa. Unanipata vizuri eh? Ndio unaona kidogo kuna mchanganyiko uko pale, haiko sawa. Hata mimi hiyo swali nilikuwa najiuliza nilipouliza wachungaji zamani wakati sijakuwa Muislamu, wakaniambia wewe uko na pepo ya maswali, kwa sababu hawataki kukuexplainia, kwa sababu hawana that knowledge. Hiyo knowledge iko kwa Uislamu peke yake. Yeah. So sisi tumetokana na Adam na Hawa, kisha watoto wake wakaoana, kisha tukaja tukimultiply katika ardhi mpaka tukaja tukakatazwa tusije tukaoana brother na sister, kwa sababu watu sahii wamekuwa wengi. Yeah. So line up ilitokea hapo. Lete swali.
Lakini sasa hapo umejua, hiyo ndio nilikuwa nataka nijue. Umejua ni poa kujua venye watu walianza.
Ndio hiyo walianza hivyo. Wameanza kwa huyo Adam na Hawa, lakini wameoana wale brother na sister, watoto wake walikuwa wanaoana brother na sister, lakini Biblia inakataa. Biblia inasema kulikuwa na kuna exist watu wengine, kwa sababu tunampata huyu nani anaenda katika nchi ya Nodi anaoa. Pata vizuri eh? So hapo inachanganya, na ndio Biblia huwezi kuitegemea sana kwa sababu itakuchanganya.
Unajua nilikuwa nataka
49:13 Qur'an. Sikiza, Qur'an inatueleza vizuri namna Mwenyezi Mungu alivyotuleta vizuri, lakini hiyo ufafanuzi zaidi huko katika hadithi. Lakini Biblia itakuchanganya katika mambo ya maumbile. Sikiza inasemaje?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Naam.
Enyi watu, kwa hakika tumekuumbeni nyote kwa yule mwanamume mmoja Adam na yule mwanamke mmoja Hawa.
Enyi watu, Sikiza, Mungu anasema wote wanadamu wametokana na Adam na Hawa. Hakuna mwingine alikuwa nje. So kusema huyu Kaini alienda katika nchi ya Nodi akapata mwanamke huko, hiyo ni uongo mkubwa zaidi ambao ni kosa la jinai hilo. Unapata vizuri eh? Ni makosa na ni uongo wa kudanganya watu, kulikuwa kuna exist watu wengine. Sikiza, tumeumbwa wote kutokana na Adam na Hawa. Hakuna mwanadamu aliyetoka nje ya Adam na Hawa. Teremka baba.
Anaendelea kusema Mwenyezi Mungu, na tumekufanyeni mataifa na makabila mbalimbali ili mjuane tu basi, sio mkejeliane.
Unasikia tena, tukafanywa mataifa na makabila mbalimbali, tujuane, sio kukejeliana. Leo unapata Mjaluo, unapata Mkikuyu, unapata Mkisii, hauwezi kumkejeli yule mwenzako. Unaona, inabidi unamkubalia kwa sababu wewe haukuandika barua uwekwe katika ile kabila. Teremka baba.
Na kwa yakini Mwenyezi Mungu ni mjuzi mwenye habari za mambo yote.
Unaona, na Mungu ndio mjuzi wa kila habari. Sio tumetokana na Adam na Hawa. Lakini hebu funga tuingie kwa Biblia kidogo, 5:1 nadhani. 5:1 kitabu cha Mwanzo. Biblia itakuchanganya kaka, njoo katika Uislamu ukasome Qur'ani.
Inasema mwalimu wangu, hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adam. Siku ile Mungu alipoumba mtu, kwa sura ya Mungu alimfanya.
4:1, nianzie 4:1. Kama haijanitoka vizuri.
Nani?
Teremka.
Ni mwalimu wangu. Kwa sura ya Mungu alimfanya, mwanamume na mwanamke aliwaumba, akawabariki, akawaita jina lao Adam siku ile walipoumbwa.
Asante. Asante. Unasikia, mwanamume na mwanamke wakaitwa Adam siku ile walipoumbwa. So kizazi cha wanadamu wote kimetokana na Adam na Hawa. So kusema Kaini ameenda katika nchi ya Nodi, akaoa katika nchi ya Nodi ni uongo mkubwa. Kwa sababu ataoaje nchi ya Nodi? Ni kumaanisha katika nchi ya Nodi kulikuwa wanadamu wengine wanao exist na wanaendelea kuishi. Itakuwa ni uongo.
ati Mungu aliumba watu wawili.
Ya, watu wawili peke yake ndio Mwenyezi Mungu amewaumba, na sisi wote tukatokana na wale Adam na Hawa. Ndio nakuambia katika face ya Uislamu walioana brother na sister. Hii mafunzo huwezi pata kanisani, kwa sababu atakwambia Mungu aliumba Adam na Hawa, Adam wakazaa Kaini na wakazaa Abel, alafu wakazaa kijana mwingine anaitwa Seth. Wanamaliza pale. Lakini wanakuambia Kaini alipoenda katika nchi ya Nodi akapata mwanamke akaoa. Atapataje mwanamke wakati watu wamebaki ni watatu? Amebaki yeye na babake na mamake.
Sasa ataendaje katika nchi ya Nodi tena? Itakuwaje mji? Mji unakuwa mji kwa sababu unaishi watu ndio na una develop ndio inaitwa mji. Unaona vizuri eh? So katika hizi vitabu inafaa uwe msomi. That's why knowledge is power, na ndio unaona nyinyi huwa mnazuiwa kusoma. Mnaambiwa hamwezi kuelewa maandiko mpaka muwe na Roho Mtakatifu ili mzidi kutawaliwa, kwa sababu inajulikana mkisoma mtafungua akili. Are you getting the point?
Yeah.
Lete mambo sasa.
Sasa okay, mi nafanya kwa shule ya Waislamu. So huwa nasikia mambo ya mara maybe wakipray mara Muhammad nini Muhammad, huyu Muhammad ni nani?
Huyu Muhammad ni nani? Huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam babake anaitwa Abdullahi na mamake anaitwa Amina. Na huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nabii wa Mwenyezi Mungu. 29 48 29 Qur'an. Hebu sikiza habari zake.
Inasema mwalimu wangu, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu na walio pamoja naye ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri.
Asante. Huyu Muhammad tunaambiwa Muhammadu Rasulullah. Yaani huyu Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwanza ujue Muhammad si Mungu wala Muhammad si mtoto wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni lam yalid wala yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa. Pili, hatuombi maombi yetu kupitia Muhammad. Sisi ndio peke yake viumbe duniani tunaomba maombi yetu direct kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu hahitaji broker katikati wala hahitaji mtu yoyote ana negotiate katikati. Tunamwabudu Mwenyezi Mungu direct. Tunapohitaji jambo lolote tunamwabudu Mwenyezi Mungu. Muhammad ni mtume wa mwisho, akatufunza namna ya kufanya ibada na namna ya kuconnect na Mwenyezi Mungu. 33:40 Qur'an. Muhammad umfahamu kabisa.
33:40 mwalimu.
40 Qur'an.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, Muhammad sallallahu alaihi wasallam si baba yeyote katika wanaume wenu, bali yeye ni mtume wa Mungu na mwisho wa mitume, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa kila kitu.
Asante. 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 Unasikia, Muhammad si baba yoyote katika nyinyi wanaume, bali yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu na mwisho wa mitume. Sasa kama ni mwisho wa mitume, sikiza habari alizokuja nazo. 45 hapo hapo.
Ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu,
Sasa anaitwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu kwa sababu analeta ujumbe anaotoa kwa Mungu.
kwa yakini sisi tumekutuma, tumekuleta uwe shahidi na mtoaji wa habari nzuri na muonyaji,
Asante. Kwanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni shahidi, tena ni muonyaji, tena anatoa habari nzuri. Sikiza habari baba.
na uwe muhitaji wa watu kwa Mwenyezi Mungu
Na Muhammad alikuwa akiita watu, anawaambia njooni kwa Mwenyezi Mungu. Malizia.
kwa idhini yake, na uwe taa itoyo nuru.
Na Muhammad ni taa ambayo inayotoa nuru. Leo ukiwa Muislamu unajielewa hapa duniani na kesho kaburini na kesho siku ya Kiyama. Yaani Uislamu ni nuru, unatoka katika giza.
Njua nimeuliza hivyo juu mosi nasikia maybe watu mkipray nasikianga Muhammad Muhammad.
Wewe usikiange tukipray Muhammad, hapana.
Nasikianga yani hiyo
Unasikia hiyo inaitwa adhana. Adhana wanasema Allahu akbar, Allahu akbar, kwamba Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa. Ashhadu an la ilaha illallah, hapana mola apasaye kuabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu. Ashhadu anna Muhammadu Rasulullah, wanatangaza kuwa Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Hayya la sala, hayya la fala, njooni katika kusali, njooni katika kufaulu. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Wanaitwa watu waje wamwabudu Mwenyezi Mungu. Tunakumbusha Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa sababu Muhammad ndio mwisho wa manabii na sisi tuko chini ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala katika ibada tunapoingia tunamwabudu Mwenyezi Mungu peke yake, hatumwabudu Mungu pamoja na Muhammad. 17:22 Qur'an. Ukiabudu Mungu pamoja na Muhammad itakuwa umeingia katika shirki na utaenda motoni. Unaabudu Mungu peke yake. Sikiza habari 17:22 Qur'an.
Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Mwalimu wangu, usifanye Mungu mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu, usije ukawa mwenye kulaumiwa na mwenye kukosa kukunusuru.
Teremka hizo nyanya. Asante. Asante.
Na Mola wako amehukumu kuwa Msimwabudu yeyote ila yeye tu. Na ameagiza kuwafanyia wema wazazi wawili.
Tulia. So Mungu ametuambia tusiabudu yeyote pamoja na yeye isipokuwa yeye Mungu peke yake ndio tunaabudu. Pili, ukitoka kumwabudu Mwenyezi Mungu tunaambiwa tuwafanyie insani wazazi wetu wote wawili. Sio ati unapenda baba kuliko mama ama unapenda mama kuliko baba, hapana. Wote wawili ni wazee wako, unawafanyia insani. Insani unawaangalia wote kwa usawa. Kwa ile uwezo unaweza. Kwa sababu baraka nyingi pia hutoka kwa wazazi. Baraka Mungu ndiye anatoa baraka na kubariki, lakini katika ile hisani utafanyia wazazi ndio Mungu anakuangalia katika jicho ya rehma.
Okay, swali lingine ni maybe mkipray huwa mnainama hivi mkipray.
Ya, tunainama hivi inaitwa ruku.
Alafu sisi kama Wakristo sisi tunapiga magoti.
Naam. Unapiga magoti.
Tunapiga magoti tukiomba. Mbona nyinyi huwa mna squat hivi?
Asante sana. 22:77 Qur'an. Tumfunze kusujudu.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Enyi mlioamini, salini,
Enyi mlioamini. Kwanza tunaambiwa sala ndio inajumuisha hayo mambo yote.
rukuuni,
Tunarukuu namna hivi, Allahu Akbar hivi. Awe gavana awe nani awe nani, kama ni Muislamu anakaa hivi. Hii inaitwa rukuu. Tukitoka rukuu tunaenda sijida. Sijida tunapeleka paji ya uso mpaka chini, hapa inagusa chini. Ndio unaona katika msikiti upati viti isipokuwa viti vya dharura. Ukisikia dharura ni emergency ya wale watu ambao ni walemavu, ndio wanawekewa viti mbili tatu wakuje wakae pale, lakini hao wengine tunapeleka uso chini. Teremka baba.
na sujuduni,
Na tunasujudu, tunapeleka uso chini.
na mwabuduni Mola wenu, na fanyeni mema ili mpate kufaulu.
Tunaambiwa tukifanya hivi, tukipeleka uso chini, ndio tunamwabudu Mwenyezi Mungu, na tufanye wema ili tufaulu. Kumbe jambo la kufanya wema ni kupeleka uso chini. Nasikiza, kuna athari yake ya kusujudu. 29 48:29 Qur'ani, Muhammad Rasulullah waladhina mahu ashidahu al-kufar ruhamahu. Teremka baba, tumpe tafsiri yake pole pole asikize.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Muhammadi sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na walio pamoja naye ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri na wenye kuhurumiana wao kwa wao.
Asante, asante,
Utawaona wakiinama kwa kurukuu na kusujudu pamoja, wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi yake.
asante,
Alama zao zi katika nyuso zao kwa taathira athari ya kusujudu.
Yaani wanasujudu mpaka wanapata athari kwa sababu ya kusujudu. Teremka baba.
Huu ndio mfano wao katika Taurati na mfano wao katika Injili umetajwa hivi.
Kumbe katika Taurati iliyopewa Nabii Musa alayhi salam, Waislamu walikuwa wanasujudu wanapeleka uso chini. Injili iliyopewa Yesu mtoto wa Mariamu, kwa sababu alikuwa ni Muislamu, alikuwa wanapeleka uso wanapeleka chini. Sasa tuulize hizo vitabu, kwa sababu kuna baadhi imebaki kidogo kidogo, hayajaharibiwa yote. Je, ni kweli Musa alikuwa akipeleka uso chini? 34:8 Kutoka. Sikiza vitu baba, nyinyi ndio mmeenda kinyume na vitabu, hamtaki kufanya ibada ambao manabii waliifunza, na inajulikana tu mkisujudu mtakuwa nyinyi ni Waislamu. That's why mnazuiwa msije mkafanya hii ibada ya sijida. Sikiza habari
Inasema mwalimu wangu
hii, ni kitabu ya Kutoka
34:8 kwa wenye kuandika.
8 baba.
Musa akafanya karaka,
Unasikia? Sisi tunaita rukuu, wale wa watu wa nini wanaita raka, yani kwa karaka. Karaka ndio hii, sisi tunasema rukuu ni hivi.
akainamisha kichwa chake hata nchi,
Musa akainamisha kichwa chake, ndio hicho. Wewe umeniambia ni mwalimu. Hata nchi, ukisikia hata nchi ni mpaka iguze. Akainamisha kichwa chake, hichi ndio kichwa, hata nchi akafanyaje?
akasujudu.
Kumbe Musa akiongea na Mungu anapeleka hii kichwa yake mpaka chini, ndio anaongea na Mungu. Na kama uko na smartphone, nataka ugoogle ile sehemu neno kusujudu. What's the meaning of kusujudu? Angalia kwa Kiswahili nini maana ya kusujudu. Ugoogle vizuri uangalie, ama uangalie katika AI, watakueleza kusujudu na watakuletea mpaka picha ni kupeleka uso chini. Musa alikuwa akipeleka uso chini, na wakati Musa amepeleka uso chini, wana wa Israeli pia walifuata hicho kitendo. 7:3 Nyakati. Pole, lakini mmewekwa katika giza muda mwingi.
Sio kupenda kwako. Manake wewe ni mwalimu lakini ndio hivyo wamekukoroga kidogo.
Nyakati wa pili mwalimu wangu 7:3 inasema, wakatazama wana wa Israeli wote uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwapo juu ya nyumba, wakasujudu kifurifuri hata nchi sakafuni,
7:3. Wakasujudu kifurifuri hata nchi sakafuni. Sakafu ndio hii. Wakafanyaje?
wakaabudu.
Yaani waliposujudu mpaka nchi sakafuni wakaabudu. Kuna tofauti ya ibada na kuomba, ni vitu mbili tofauti. So Wakristo ile kitu huwa mnafanya, mnaomba lakini hamuabudu. Manake ibada ni vitendo, lakini kuomba, unapotembea unaweza omba, unapoketi unaweza omba, hata watu wakicheza mpira anaweza omba afunge bao. Mtu anapokimbia anaenda akiomba Mungu nishinde hii mbio. Lakini ibada inataka concentration. Lazima ukae maalum na ufanye na vitendo kadhaa. Umenipata vizuri eh?
Nimekupata.
Wacha tuone kama Yesu alifundisha jambo la kusujudu. 4:10 Mathayo.
4:10 Mathayo kwenye kuandika mwalimu wangu.
Inasemaje baba?
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Safiri hizo nyanya.
Inasema, ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Kwa nini? Kumbe hata Yesu anafunza wanadamu wanafaa wasujudu, wapeleke uso chini, lakini wapinzani wa Yesu hawataki kupeleka uso chini. Lakini huko unajua you are just innocent inheritor. Yesu anafunza wafuasi wake wapeleke uso chini, lakini wapinzani wake hawataki kupeleka uso chini. Lakini wewe huwezi laumiwa, ni innocent inheritor.
Lakini kuna mahali though sijui hizi verse, lakini kuna mahali nilisikia ikisomwa ati Mungu maybe alipiga magoti akaomba, akiomba baba yake, which is God, ili atusamee kwa makosa yetu.
Sijapata, lakini nimekueleza kuomba na ibada ni vitu mbili tofauti. Yeah. Kuomba hata sasa tumesimama hapa tunaweza muomba Mwenyezi Mungu. Kama venye umesikia tunaomba kwa wale waliotangulia mbele ya haki, maanake wale wamefariki wametangulia mbele ya haki, tunaombea Mwenyezi Mungu awafanyie sahali mambo yao, awasamee dhambi zao. Hiyo tunaomba, tumesimama tu. Nanipata, lakini ibada ina vitendo. Ndio unaona lazima usujudu. Sasa wewe sio kupenda kwako, ni vyenye au kunini. 22:9 Ufunuo baba. Hatuwezi kukulaumu sana, na ndio unaona tauba inakubalika kwa mwanadamu yoyote, kutubu inakubalika maadamu anapumua. Nasikia eh? Mwanadamu yoyote ako na chance ya kutubu kwa Mwenyezi Mungu maadamu anapumua, lakini pindi malakul mauti atakutembelea, malakul mauti ni malaika wa kung'oa roho. Pindi atakapokutembelea ang'oe tu roho hivi, hakuna tauba inakubalika, hakuna msamaha unakubalika hapo. Lakini saa hii unapumua, msamaha inakubalika, unarejea kwa Mungu, unamuomba Mungu msamaha, Mungu anakubali. Para vizuri eh? Maanake wewe uko na chance kubwa sana ya kuwa Muislamu. Na wewe ukiwa Muislamu tunakuita Bilal, tena Mwafrika mwenzetu. Para vizuri eh? Alikuwa sahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sikiza Biblia inasemaje katika hizo ibada.
Inasema mwalimu wangu, naye akaniambia, angalia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wale wayashikao maneno ya kitabu hiki,
Hey. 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 Na wale yeyote anayeshika maneno ya kitabu hichi cha Biblia fanyeje?
msujudie Mungu.
Umsujudie Mungu. Hii uso ambao tunaona ni special, hatutaki kupeleka chini. Ikifa inakuliwa na mchwa kule kaburini. So saa hii uko hai, na hii kupeleka uso chini ni kuonyeshana humbleness ambayo unampatia Mungu peke yake. Duniani hakuna kiumbe anaweza kuambia peleka uso chini, lakini utaambiwa piga magoti. Lakini mtu hawezi kuambia ni sujudie upeleke uso chini, hakuna, kwa sababu hiyo inajulikana, inafanywa Mungu peke yake.
Huo.
Na shetani ndio alikuwa anamwambia Yesu, wewe nisujudie, kwa sababu anajua hii ni ya Mungu peke yake. Yesu akamwambia imeandikwa, umsujudie Mwenyezi Mungu, umwabudu yeye peke yake. So tunakukaribisha katika Uislamu. Na swali nyingine, we mwalimu, mtu aliyesoma, we kwanza ukiingia madarasa baada ya miezi 3 ushaelewa kila kitu.
Maanake mwalimu unashika haraka.
Kuna swali lingine.
Leta.
Huku mnasema ati Mungu alikuwa Muislamu,
Mungu sio Muislamu, nielewe vizuri. Ukisikia mtu akisema ati Mungu ni Muislamu, kichwa yake itakuwa ni mbovu. Mungu sio Muislamu, nielewe. Sisi ndio Mungu ametupa Uislamu, kwa sababu Uislamu ni njia ya kutufikisha kwake Mwenyezi Mungu, na Uislamu ni kunyenyekea amri za Mwenyezi Mungu. So Mungu si Muislamu. Mungu atanyenyekea amri gani wakati yeye ndiye ametengeneza hizo amri akatupatia sisi wanadamu tunyenyekee, tumfuate hizo amri? So Mungu ametupa Uislamu. Uislamu ni kunyenyekea amri zake, lakini Mungu si Muislamu.
aliwapea hiyo ni ya Uislamu.
Ya, Mungu ndiye ametupa dini ya Uislamu.
Na sisi pia Wakristo, Biblia inasema alitupea hiyo Ukristo. Ukristo.
Mimi miaka yote niliyokuwa katika Ukristo sijaipata mahali popote katika Biblia inasema Ukristo ni dini, sijaipata. Na wewe ni mwalimu, prove me wrong. We differ, unajua tuna nini alafu tunaelewana. Hujui hiyo verse. Hata mimi nilitafuta nikakosa kwa Biblia dini ambayo inasema Ukristo dini, hiyo nilitafuta nikakosa. Nilikuwa Roman Catholic, nilikuwa nafanya kazi ya altar boy. Pata vizuri eh? Nikiwa shule pale mimi pia niko altar boy, najua kupiga kengele mara ngapi, najua kwenda katika njia ya msalaba nitapiga ufane mara ngapi. Hizo ni vitu tulikuwa tunafunzwa na watu wanaitwa sister na wengine wanaitwa brother. Labda wewe hata hujui kama kuna watu kama hao.
Nimewahi kuwa pia mimi nilikuwa altar boy.
Oh, ulikuwa altar boy, eh? Kumbe umekunywa kale ka divai, maanake tulikuwa tukinywa ile divai altar boy.
Kitambo,
Unakajua kalikuwa kapombe, lakini naambiwa damu ya Yesu.
haikuwa pombe,
Ilikuwa juice. Ilikuwa juice.
ilikuwa wine.
Ilikuwa wine. Wine kwa Kiswahili inaitwaje wewe mwalimu? Wine ni kizungu, kwa Kiswahili inaitwaje wine?
Kuna different. Unajua kuna tofauti, hii haikuwa wine, hiyo haikuwa wine.
Inaitwa nini? Si inaitangwa wine church.
But haikuwa pombe venye inasemekana kwa Kiswahili.
Inakuwa ni nini haswa? Hebu tueleze.
Ilikuwa nini ama ilikuwa mzabibu, ilikuwa
Nipe jina waini.
Mzabibu. So inatokana na mizabibu.
hiyo nini sijui
Divai inaitwa divai, inatokana na mizabibu. 9:20 baba, alafu tumuonyeshe Uislamu ni dini aliyotupatia Mwenyezi Mungu. 9:20 Mwanzo, tuulize Mungu, je, Mungu divai inakuwa ni pombe ama Mungu anasemaje? 9:20 Mwanzo.
Oh, inasema mwalimu wangu kwenye kuandika, Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu, akanywa divai, akalewa.
Hey. Hey. Allah, kumbe ukinywa divai ikizidi unafanyaje?
inalewa,
Na ukilewa kitu chochote kinacholewesha kinaitwa wewe ni mwalimu, si tunaita alcohol?
lakini ukikunywa mingi ndo unalewa.
Ndio hiyo, kwa sababu inategemea kabisa, inategemea kiwango yako ni gani. Kuna mtu akipiga chupa moja analewa, kuna mwingine akipiga chupa saba ndio analewa.
But hapo inatueleza kunywa kidogo kidogo, sio mingi.
Kidogo tuulize Mungu, tukunywe kidogo ama namna gani? 10:8 Walawi. Tunauliza tu, si Biblia iko hapa, tukunywe kidogo hii divai ama tufanyeje? Mungu sikiza anasemaje? 10:8 Walawi.
18 mwalimu wangu.
Walawi.
Kisha Bwana akanena na Haruni na kumwambia,
Haruni unamjua?
Yeah.
Haruni alitumwa pamoja na Nabii Musa alayhi salam, sawa eh? Sikiza anamwambiaje?
usinywe divai
Allah, Mungu anasema usikunywe nini?
Divai.
Malizia.
wala kileo chochote, wewe wala mwanao pamoja nawe, hapo mwingiapo ndani ya hema ya kukutania.
Teremka baba. Hey. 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 Kumbe watu wakienda katika nyumba ambao wanakutana ndio wamwabudu Mungu, hawafai kunywa divai. Sasa wewe si unaona hapo bado unaendelea kukosea baba.
Sasa sisi tunakula
Sasa unakunywa wakati kitabu kinakataa.
kitabu ina but hapa kuna mahali ilitueleza.
Mnaipunguza baa.
Sasa itakuwaje wewe ukinywa pombe kwa kanisa, watu wa klabu watafanyaje? Sikutakuwa na shortage baba.
Bana.
Haya, sasa Uislamu ni dini aliyotupa Mwenyezi Mungu. Sikiza Mungu anasemaje Qur'ani 2:138. Maana kazi yetu kukufikishia. Sikiza habari.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba.
Kwanza Uislamu tunaambiwa ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba.
Akueni na nyinyi Waislamu
Kwanza Mungu anatuambia mkuwe na nyinyi Waislamu. Maana yake ndio unaona tunatoka tunakwambia ukuwe Muislamu. Kwa sababu Mungu anatuambia Uislamu ni pambo alilotupamba sisi. Anatuambia tukue Uislamu. Alafu uzuri ya Uislamu si ati sheria inafuatwa na wadogo, sheria inafuatwa na kila Muislamu. Kwa mfano mathalan, ukiingia ndani ya msikiti, ukaingia kama mimi nikaingia msikiti nikakuwa pale safu ya mbele, akakuja waziri ambao ni Muislamu, mimi siwezi tolewa pale mbele ati waziri akae pale mbele. Lakini kanisani shwari, tukisema wewe ukipatikana pale mbele alafu MCA akuje, si utaambiwa sogea pale nyuma baba. Sema ukweli tu baba.
Na ni kweli.
Kwa sababu MC atatoa kazito na wewe inaonekana pale uchangi. Napata 5:3 Qur'an. Unaona sisi huwa tunawafungua macho. Kwa mfano nimeona juzi ati kuna watu wanaandamana wa Kenya wanasema wanasupport Israel, wanasupport genocide inayofanyika. Lakini kajua hawa ni watu hawana elimu. Israeli hakuna Wakristo. Wakristo Israeli hawajafika 2%, lakini nchi ya Palestine Wakristo ni 6.8%. So Wafalestina wanapopigwa Wakristo wanaumia pia, wananyoroshwa. Lakini wao wanasema wanasupport pande hii wakidhania ati Wafalestini wote ni Waislamu, kwa sababu hawajasoma na hawajafanya utafiti wakajua kiini cha mambo. Si kama unanielewa? Alafu hakuna watu wanaochukia Ukristo kama watu wa Israeli kule. Kanisa kule upati, my friend. Sikiza habari inasemaje 5:3.
Oh, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, leo nimekukamilishieni dini yenu
Tena Mungu anasema Uislamu umekamilika, sio nusu nusu.
na kukutimizieni neema yangu, na nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu.
Na Mungu ametupendelea Uislamu uwe dini yetu, ndio unaona sisi ni Waislamu.
Hmm?
Una swali lingine ama ungependa kujiunga kuwa Muislamu?
Niko na swali
Haya, leta umalize yako yote.
ya origin ya hii Uislamu
Origin ya Uislamu, Uislamu umeanzia kwa Nabii Adam alayhi salam, kwa sababu Uislamu ni kunyenyekea kwa amri ya Mwenyezi Mungu.
ilianzia wapi?
Adam alipoambiwa na Mwenyezi Mungu afuate sheria ambazo amepewa na Mwenyezi Mungu, ndio Uislamu. Chanzo chake kimetoka kwa Nabii Adam, amepewa na Mwenyezi Mungu Uislamu. 22:77 Quran. Asikize vitu kidogo. 78. Tumpe vitu pole pole tu.
Oh, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, naipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa.
Asante.
Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Nayo
Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu. Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko, na katika hii Qur'ani mmeitwa jina hilo.
Mungu alituita wakati wa zamani, na ndio naambiwa Uislamu ni mila ya baba yetu Ibrahimu. Unaona? Ndio Qur'ani inaendelea ikituambia makana Ibrahimu Yahudia wala Nasrania walakin kana hanifan muslima. Alikuwa ni Muislamu huyu Nabii Ibrahimu alayhi salam. Nabii Nuhu alikuwa ni Muislamu. Manabii wote waliotangulia. Mungu hawezi kuwa mmoja alete dini mbili duniani. Mungu atakuwa na confuse viumbe vyake.
Musa na Yesu na wewe.
Musa, wote walikuwa ni Waislamu. Hakuna nabii alikuwa outside Islam, kwa sababu Uislamu ni kunyenyekea amri za Mwenyezi Mungu na kufuata utaratibu alioweka Mungu. Lakini watu wakakuja wakaweka utaratibu wao.
Okay, sawa. Alafu kuna mahali hapa hii mambo ya
Ongeza ka sauti ni kupata mambo ya sadaka
sadaka, akina nani wenye wanafaa wapae hiyo sadaka inafaa itolewe wapi na kwa nani, kwa kina nani? Hii sadaka juu sisi tunatoa sadaka kwa altar, yeah, kwa altar.
Unajua nyinyi mnatoa sadaka Kwa altar. Kwani altar inachukua sadaka?
Tunatoa ili so huyo pastor ndio sasa anaweza enda kwa maybe kwa children homes donation.
Homes. Kwani nyinyi wenyewe hamjui children's home mahali ziko?
Unajua, yani anaweza saidia wenye hawajiwezi. Na je, nyinyi hii mambo ya sadaka huwa mnaitoa na mnaitoa kwa njia gani?
Asante sana. Sadaka imekuwa ni swala nyeti sana, na unauliza swala ambalo tutakuwa tukiwamwagia watu wengine unga. Sawa eh? Sadaka imekuwa ni business kubwa katika nchi ya Kenya. Unaambiwa badala ya kufungua kiwanda, we fungua kanisa, utatajirika haraka. Because when you correct 10% ya watu, ya mishahara ya watu na nini. Hiyo yote ni wizi unafanyia watu. Na hakuna Mungu atakuwa yeye anapendelea mtu mmoja awe ndio anafaidika na mambo ya religion. Kwani itakuwa huyo Mungu anapendelea tu mtu mmoja? Hakuna kitu kama hiyo. Sadaka inafaa kutolewa, ndiyo kabisa, unafaa utoe kama una uwezo, wala haukalifishwi nafsi yako, kwa sababu Mtume ametuambia sadaka inatibu maradhi na mambo mengi sana. Lakini sadaka inapotolewa, nani wanafaa kula ile sadaka? Sio mtu ambaye ana uwezo. Na ufai kupelekea ati mchungaji ndio apeleke children's home. Kwani wewe hutaki kuenda kuingia paradise? Wewe mwenyewe inafaa uchukue upeleke kwa children's home, sio kupeana. Manake unawajua. Sikiza, sadaka inafaa ikuliwe na watu gani? 9:60 Qur'an.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Sadaka hupewa watu hawa:
Sadaka inapewa watu hawa specific wamenimiwa. Angalia hapa,
mafakiri
Mafakiri ni mtu hana mbele wala nyuma, na maskini ndiye anafaa kupewa sadaka, sio tajiri.
na maskini.
Hivi wewe unapopatia mchungaji, karibia hapa, hawa wachungaji wengine naona wananunua mpaka ndege, alafu wewe tunakaa na wewe hapa Soweto, unatoa 1000 unapea mchungaji, anatembea na Range Rover. Wewe na huyo mchungaji nani ana akili? Nani ana akili? Yaani wewe ni kama unachota maji kwa mtungi unamwaga kwa bahari. Kwa sababu mtu anakaa Kileleshwa, mwingine anakaa Karen, na sisi tunaishi Soweto. Nani unaona anafaa msaada?
Mimi.
Alafu wewe ndio unapatia ule. Na Mungu hapendi wajinga. Mungu anapenda watu ambao ni reasoning. Sikiza habari, malizia.
Anaendelea kusema Mwenyezi Mungu na wanaozitumikia.
Na wanaozitumikia. Alafu unaona mtu anatoa sadaka ya 10,000 wakati ndugu yake wametoka tumbo moja, ni damu moja, analala njaa ama hata watoto wake hawasomi, lakini yeye anaenda anatoa 10,000 ati abarikiwe. Baraka gani hiyo? Mtu anatoa mpaka 30,000 wakati mamake ukienda kijijini, mamake anaishi nyumba ambayo karibu kuanguka. Alafu ati yeye anatolea mchungaji 30,000 ati tunataka tununue mchungaji gari, wakati mamake hata baiskeli hana babake. Huyu ni mtu anatumia akili kweli?
Hapana.
Si hata wazungu wanasema charity begins at.
Home.
Sasa wewe mbona uanze huko nje? Si ungeanza pale pia nyumbani unapowapa, lakini mamako huwezi mpa sadaka, mali yako ni yake pia. Nafaa umwangalie, umtunze na nini. Unampata vizuri eh? Sikiza, wanaokula sadaka ni hawa eh?
Anaendelea kusema na wanaotiwa nguvu nyoyo zao juu ya Uislamu,
Na wanaotiwa nyoyo zao juu ya Uislamu
na katika kuwapa ungwana watumwa,
na katika kuwapa ungwana watumwa.
na katika kuwasaidia wenye deni katika kutengeneza mambo yaliyoamrishwa Mwenyezi Mungu.
Sadaka unalipia mtu deni. Kwa mfano, mtu anadaiwa deni ya nyumba, anadaiwa miezi 2, mwenye nyumba ametishia kufunga ile nyumba, na wewe Mungu amekupa mali, unatoa kama sadaka, unaenda unaita mwenye nyumba, unalipa hiyo miezi 2, jamaa anafunguliwa nyumba, anakaa. Kwa sababu usione mtu amekataa kulipa nyumba, ni hali ya uchumi iko mbaya, tunajua hivyo eh.
Najua.
Sasa sadaka katika Uislamu tunaambiwa inafaa uangalie yule mtu ako na matatizo, sio yule mtu anajiweza. Sasa nyinyi mnaokota sadaka, mnapelekea mtu mmoja, anaona ni utajiri. That's why unaona pia mumeweka kiwango ya kufungua everywhere church, ile kanisa, hii kanisa, hii kanisa, hii kanisa. Why? Nyote mnafuata Biblia moja, nyote mnasema Yesu ni Bwana, nyote mnakubali Yesu kafa kwa ajili ya dhambi yenu, lakini hamuelewani katika nini? Waislamu wanaweka msikiti moja hapa, watu wakiwa wengi inapanuliwa, kwa sababu mambo ya dini isiwe biashara. Are you getting the point?
Yeah.
Ndio hiyo. Na hiyo ndio haki nikikwambia. Na Yesu anasemaje? 18:18 baba, tuende kwa swali nyingine. 18:18, subiri tu, nakuja saa hii. 18:18 kitabu cha Luka.
18:18, mwalimu wangu. Luka inasema,
Sikiza, Yesu pia alisema ipewe kina nani? 18:18 baba, teremka.
anasema tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kuurithi uzima wa milele?
Asante.
Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu.
Teremka.
Wazijua amri: usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako. Akasema, hayo yote nimeyashika tangu utoto wangu.
Asante.
Yesu aliposikia hayo alimwambia, umepungukiwa na neno moja bado. Viuze ulivyo navyo vyote ukawagawanyie masikini.
Allah, kumbe Yesu Anasema unapotaka kutoa kitu umeuza, inafaa upatie nani?
Maskini.
Maskini. Sasa wewe mbona unapelekea mchungaji? Si Yesu angesema uza, letea mimi ama letea hawa wafuasi hawa nani akina Petro hawa niko nao. Maskini ndiye anafaa kupewa sadaka kule, ni haki yake. Anafaa kupewa zaka maskini, sio tajiri, sio mtu anajiweza. Na nipate na ufai tena kutoa wakati pia nyumbani kuna shida. Unafaa kwanza angalie nyumbani kama kuko sawa ndio utoe. Hivi wewe unatoaje alafu unatembea mguu? Unajua Mungu hapendi wajinga. Mungu anapenda watu wenye akili. Pata vizuri eh? Isiwe tena hii imekuwa ni colonization ya kiakili. Alafu hii ilikuwa pia hawa watu wanajitajirisha nayo. Kwa mfano Roman Catholic, mimi nilikuwa huko, wewe unajua kabisa ikiokotwa pesa yote lazima ipelekwe Rome, Vatican, Italy, si ni kweli?
Kweli.
Huko ndio wanagawanya, ndio waweze kusambaza. Mbona ipelekwe huko? Kwani hapa hakuna watu wanaweza gawanya? Ni kwa sababu pesa ikipelekwa huko, economy ya kule inainuka kwa sababu ya circulation ya money. So walitumia colonization ya kiakili. Get the point? So karibu sana katika Uislamu. Sawa eh? Haya, karibu, haya, karibu brother. Naona amenyanyua pia mkono sana. Karibu brother. Haya. Na ukaribie katika Uislamu, nafasi iko. Karibu. Na wakati ndio huu. Songa hapa nani? Shehe wangu. Shehe wangu songa hapo. Mimi wananiita Salim.
Mimi naitwa Paul.
Paul, Muislamu Mkristo Paul.
Mkristo, nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Mkristo ameokoka, anasema Yesu ni Bwana.
Yeye ndiye njia, ndiye ukweli, ndiye uzima. Sio kwa dini, sio Uislamu, sio Ukristo, tutafika mbinguni. Anaye mkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi ndani ya kinywa na kuamini ndani ya moyo, yeye ndiye atakayefika mbinguni.
Oh, so ukiamini Yesu ni Bwana utafika katika uzima wa milele.
Milele.
Asante. Qur'ani 3 nianzie 40. 3:40 ama 39 ama 38. Nianzie hapo. Sema wewe ukikubali tu Yesu ni Bwana, halas mambo yako umemaliza. Nianzie 38. Qur'an.
3:38.
Sikiza Qur'ani hapa ehe.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Asante. 3:38. Teremka baba.
Pale pale Zakaria akamwomba Mola wake akasema, Mola wangu, nipe kutoka kwako mtoto mwema, wewe ndiye usikiaye maombi yanayokuomba.
Kabisa baba. Hey. Asante. Asante.
Mara malaika akamlingania hali amesimama akisali chumbani, kwamba Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kuwa utazaa mtoto muite Yahya,
Asante. Hey. Huyu Yahya ndio Zakaria ameomba atapewa mtoto amwite Yahya. Teremka baba.
atakayekuwa mwenye kumsadikisha mtume atakayezaliwa kwa neno litokalo kwa Mwenyezi Mungu, naye ni Nabii Isa alayhi salam,
Ehe. Naye yani atasadikisha mtume atakayezaliwa kwa neno ambao ni Isa ibn Maryam, Yesu mtoto wa Mariamu, ambaye Qur'ani inasema
na atakayekuwa Bwana kabisa.
ala, kumbe Qur'ani inasema Yesu ni nani?
Ni Bwana
Ni Bwana, kwa sababu sio bibi, ni Bwana tena kabisa.
kabisa.
So na wewe umetuambia ukisema Yesu ni Bwana umeingia ufalme wa nani? Ai?
Nimesema ukikiri
Kwani si Qur'ani imesema lazima ukiri, Muislamu yote lazima akubali Yesu ni Bwana, kwa sababu Qur'ani imesema na Muislamu yote anakubali Qur'ani. Sasa ngoja, ndio umekuja vizuri na mimi nataka tuende. Unajua we are not for argument, tuko kuelewana, kwa sababu wewe umetuambia wewe ukikubali tu Yesu Bwana usapata uzima, na Qur'ani imetuambia Yesu ni nani?
Yesu ni Bwana.
Na katika masharti ya Waislamu lazima uamini Qur'ani. Kama huamini Qur'ani wewe sio Muislamu. Na sio Bwana tu, imesema tena Bwana kabisa. So Waislamu tunamfahamu Yesu kabisa kwa sababu ndugu yetu Muislamu.
Mnamfahamu Yesu kama nani? Lakini
Tunamfahamu Yesu kama nani? 61:6 Qur'ani. Si anauliza. Mbona tu vitu viko tunamfahamu kama Bwana, alafu tunamfahamu kama huyu. Sikiza habari. 6 Qur'ani.
61:6 mwalimu wangu.
Vizuri tu baba.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Nawakumbusha aliposema Nabii Isa bin Maryam
Wakumbushe aliposema Yesu mtoto wa Mariam.
kuwaambia Mayahudi,
Kuambia Mayahudi
enyi wana wa Israeli,
ya Banu Israeli.
mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu
Inni rasulullahi ilaikum, yeye ni nabii wa Mwenyezi Mungu katumwa kwa wana wa Israeli. Tunamkubali hivyo kwa sababu yeye mwenyewe katangaza nabii wa Mwenyezi Mungu. Sasa si kazi yetu kuamini. Ndio hivyo.
Hata mimi nakubaliana hiyo, alitumwa kwa wana wa Israeli.
Unakubaliana? Wana wa kumbe wewe Muislamu eh?
Hapana, mimi si Muislamu na siwezi kuwa Muislamu.
Allah, mbona unakubaliana na ile ukweli?
Kwa sababu hiyo imeandikwa ni kweli, hata sisi tunakubali kwamba alitumwa kwa wana wa Israeli, lakini alipokuja kwa wana wa Israeli wao walimkataa, na ndio maana huu wokovu ukafikia the Gentiles, watu wa mataifa
Asante, ubarikiwe sana. Unaandiko yote wana wa Israeli walimkataa kwa sababu Yesu anasema wana wa Israeli walimkubali. Labda wewe na Yesu kuwe kuna mmoja wenu anayedanganya. Wewe unasema walimkataa. Yesu anasemaje kuhusu Mayahudi, walimkubali ama walimkataa? 8:31 Yohana. Tuulize tu. Sasa wewe na Yesu nani mkweli?
Oh, inasema mwalimu wangu, basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini.
Ala, kumbe kuna Wayahudi walifanyaje?
Walimwamini,
Na wewe umetuambia walifanyaje?
walimkataa,
Ala, na Yesu anatuambia walifanyaje?
walimkubali.
Sasa Yesu na yeye nani mkweli? Hii mic mbona inanyama?
Mimi naongea kweli, ngoja
Wewe ndio unaongea ukweli. So Yesu anatudanganya?
hata mimi ninalo andiko
Ndio nauliza hapa, Yesu anatudanganya anasema.
hapa, hajadanganya.
So kuna Wayahudi walimkubali nani?
Kuna wao walimwamini, lakini wengi walikataa.
Asante. Na ndio masharti ya kila nabii. Nabii anapokuja hakubaliwi na watu wote. Hata Musa kuna wale walimwamini na kuna wale walikataa. Alipokuja Ibrahimu kuna wale walimwamini, kuna wale walikataa. Alipokuja Daudi kuna wale walimwamini, walimkataa. Hata Mungu mwenyewe aliyeumba watu wote kuna watu wamemkataa, wanasema hakuna Mungu. Wako wamekataa, wanasema hakuna Mungu. Hata hapa Kenya wamejaa wako. So kukataliwa sio hoja. Kuna wale wanamkataa, kuna wale wanamkubali. Lakini usiseme ati Wayahudi walimkataa, kuna wale walimwamini na ni Waislamu mpaka leo. Na ndio ukienda Israeli Waislamu ni 18.7%, lakini Wakristo hawajafika 2%.
Hiyo sikatai, nakubaliana nayo pia, naelewa hivyo.
Oh, kumbe mtu msomi.
Wale pia ni wadini wako na Judaism as their religion,
Judaism ndio iko 73 75 huko, lakini Uislamu ndio namba 2 iko 18%.
ndio hiyo naelewa.
Ukristo ni 1.9%.
Hawakumuelewa Yesu, hata waalimu na viongozi wa dini kama nyinyi. Yesu alipokuja ndio hawakumuelewa.
Oh, so Yesu hakueleweka huko, lakini Kenya alieleweka.
Nasema ya kwamba hakueleweka na waalimu na viongozi wa dini kama nyinyi.
Oh, lakini wewe ulimuelewa ukiwa Kenya, lakini wale walikuwa huko hawakuelewa.
Mimi nimesoma Biblia,
Na umesoma Biblia imeandikwa na kina nani kama hawakumuelewa? Waliandika nani?
walioandika Biblia,
Ndio wewe umuelewe, wao wakose kumuelewa.
walioandika ni watu kama mimi ama wewe, wakiwa na muongozo wa Roho Mtakatifu.
Sehemu gani inasema haya maneno?
Hilo andiko sina, but
Oh, so andiko huna. Lete swali yako.
niko na andiko langu kwa sababu
Si umesema hiyo huna, lete swali.
tofauti yangu ilikuwa hapa.
Lete tofauti yako.
Mumesema ya kwamba kufika mbinguni ni kupitia dini ya Uislamu.
Kufika kwa Mwenyezi Mungu, sisi namna tulivyofunzwa lazima uwe Muislamu. Yeah.
Na sisi venye tumefunzwa na tumesoma Biblia,
Na sio kwenda mbinguni, si hatuendi mbinguni eh.
sisi pia tuendi mbinguni, tunaenda paradise.
Oh, asante sana. Lete hoja.
Wewe ni Muislamu kimya kimya.
Sasa mimi si Muislamu.
Muislamu huyu.
Sasa kukombolewa na msamaha wa dhambi hatupokei kupitia dini yoyote ama mafundisho yoyote, maana hata Yesu mwenyewe alisema sio kupitia nini torati ama nini watu mtaweza kuingia mbinguni. Na hata mimi
Kuna vitu umechanganya. Kukombolewa kwa dhambi. Unasema sio dini. Kukombolewa kwa dhambi, watu wanakombolewaje kutoka kwa dhambi? Hebu kwanza tuweke hiyo katika meza tumalize twende nyingine.
namaanisha ukombozi tumepokea kupitia Yesu Kristo,
Ukombozi wa nini?
msamaha wa dhambi yenu.
Asante. So mtu akiwa na dhambi anafanyaje ndio asamehewe dhambi katika Christianity? Twende hivyo ndio tueleweze.
Unakiri kwa kinywa chako ya kwamba Yesu ni Bwana,
Alafu unasamehewa nini?
na unaamini kwa moyo wako ya kwamba Yesu alizaliwa akaja duniani kwa mfano wa mwanadamu, akateswa na akasulubiwa msalabani, then akafufuka.
Alafu unafanyaje?
Ukishaamini hiyo, ushapokea msamaha wa dhambi.
Hebu tupe hiyo andiko kwanza tuisome, alafu nikuonyeshe Yesu anasema kusamehewa kwa dhambi ni mambo mengine. Hebu tupe hiyo mstari inasema hayo maneno umesema, kusamehewa kwa dhambi katika Ukristo ni kukubali Yesu alikuja akateswa kwa ajili ya dhambi yetu, hapo umesamehewa dhambi. Imeandikwa wapi?
Imeandikwa Wakolosai 1:14.
Wakolosai 1:14, soma baba. Kusamehewa kwa dhambi lazima ukubali hivyo uone.
Kolosai 1:14 baba. Uzuri wa kuongea ni kitu mzuri sana. Watu akili zao huwa zinachangamka, zinafanya kazi. But tukikaa bila kuongea watu wanagombana. Lakini tukiongea unaona venye unaleta vitu vipya vipya. Soma baba.
1:14 inasema ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi, naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
Hey. Asante. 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 Asante.
Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni viti vya enzi au sultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake.
Hey. Asante. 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 Hey. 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 Hey.
Nani huyo?
Warumi, huyu ni Yesu.
Ngoja kabla hujaenda Warumi. Hapa hakuna mahali imesema unasamehewa dhambi kwa kuamini Yesu aliteswa na akakufa. Hebu rudia hiyo aya, hiyo andiko. Unajua ambaye katika yeye tuna ukombozi.
Ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi.
Sasa ili usamehewe hii dhambi katika yeye, unasamehewa kwa ajili ya kufanya nini au kuamini nini? Ndio nataka nielewe.
Na mimi jibu langu liko hapa, Warumi 10:9.
Yes, unaona jibu haikuwa huko, iko Warumi 10:9. Rudi Warumi 10:9. Kumbe yeye anajua mahali jibu lilikuwa.
Huyu ni mwalimu anajua.
Safiri ni mwalimu huyu, sinamuona hivyo.
19 mwalimu wangu.
10:9.
Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
Kuna tofauti ya kuokoka na kusamehewa dhambi. Usikimbie kuokoka, nataka hii kusamehewa dhambi. Mtu anasamehewa katika platform gani? Hii ni kuokoka. Mimi sina haja ya kuokoka, ya kuokoka tutakuja ili usamehewe dhambi.
Ili ufikie kusamehewa dhambi. Wapi hapa?
Hapo unafanyaje ili usamehewe dhambi?
Ameshaelezea vizuri katika,
Hapa naelezea kuhusu kuokoka, sio kusamehewa dhambi.
Hebu rudia, labda hajasikia.
15.
5 ndio. Si ndio ulisema 15? Tuanze hapo. Si ndio hivyo kiongozi?
nilisema 10:9.
19 baba, 19.
Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako
Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako
ya kuwa ni Bwana
ukasema Yesu ni Bwana
na kuamini moyoni mwako
na ukaamini moyoni mwako,
ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
unaambiwa utaokoka. Mimi sikuwa swala la kuokoka, tulikuwa swala ya kusamehewa dhambi katika Christianity. Forum gani mnafuata? Nikakwambia Yesu, hebu sikiza Yesu anasemaje ili usamehewe dhambi. 4:4 Mathayo 7. Mbona 4:7? Hebu sikia Yesu anasemaje? Hebu niangalie 4:7.
Inasema 4:17 mwalimu.
4:17.
Inasema mwalimu wangu, tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri
Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiria watu, na Yesu alikuwa akisema, sikiza, kumbe ukiwa na dhambi unaambiwa utubu, tubuni.
na kusema, tubuni, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Ala, kumbe Yesu anahubiri mambo ya kutu.
Tumbu
So ukiwa na dhambi unafaa utubu kwa Mungu.
kupitia yeye Yesu Kristo unatubu kwa
Ya kupitia tutakuja. Inasema ukiwa na dhambi
utumbu, usikatai.
Bas. So na Qur'ani inatuambiaje ukiwa na dhambi? 66:8 Qur'an.
Nane.
So sio mambo ya kuamini hivi. Wewe ukiwa na dhambi lazima utubu hizo dhambi. Sio mambo ya kuamini tu. Hapana. Kutubu lazima. Qur'an nayo inasemaje?
Hata Ukristo pia iko kutubu, sijakataa.
Sasa unaona wewe sasa umekuwa Muislamu kimpango.
Unaona?
66:7 baba.
Wewe ni shahada tu umebaki kutamka.
Teremka sikie hiyo mambo. 8 8 8.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Yesu amesema tutubu. Muhammad naye anasema tufanye nini?
Enyi mlioamini, tubuni kwa Mwenyezi Mungu
Enyi mliamini. Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye anatuambia tutubu kwa Mwenyezi Mungu.
toba iliyo ya kweli.
Kumbe Yesu anasema tutubu kwa Mungu, Muhammad anasema tutubu kwa Mungu. Ili makosa yako usamehewe, lazima utubu kwa Mungu. Sio mambo ya kuamini tu ati Yesu amekufa amefanya nini. Hiyo ni porojo, watu wanaweka hayamo katika maandiko. Naona unakagua kagua, sijui mchungaji anatuma zile SMS. Nataka turudi kwa kuokoka pia.
Mimi nachunguza Biblia yangu kwa sababu ndio niko nayo hapa.
Ndio hapo ukirudi kwa wokovu.
Chunguza kabisa.
Pia hiyo kutubu ni kupitia jina la Yesu Kristo
Tunarudi kwa wokovu.
Sasa ukiniambia kutubu ni kupitia kwa jina la Yesu Kristo, Isaya walitubu kupitia jina la nani?
kwake Mungu.
Watu waliokuwa kabla ya Yesu walitubu kupitia jina la nani? Kwa sababu Mungu ndiye alikuwa na exist, ndio tunaambiwa tutubu kwa Mungu, sio kupitia kwa njia yoyote. Unatubu kwa Mungu kwa sababu ndiye alikuwako na ndiye atakayekuwako na ndiye atakayekuja, ndiye atakayekuwa.
Majira walioishi ilikuwa tofauti na yenye tunaishi. Tunaishi wakati wa neema, wao waliishi wakati wa sheria, na huwa
So ngoja kwanza hapo sasa point iko. So Wakristo hawana sheria duniani.
tunayo sheria, lakini hatutaokolewa kupitia sheria ama matendo ya yenye tunatenda.
Sasa itakuwaje wao
It is by grace tumeokolewa. Tunaishi wakati wa neema,
Ngoja kidogo, nataka tuende polepole, usinikoroge tafadhali. Wewe unaniambia Wakristo hawako chini ya sheria, wako juu ya neema. Na mimi najua hapo jua mtu ako juu ya neema hafai kufuata sheria. Sawa eh? Ama sio hivyo?
iko hivyo, lakini
Sasa Wakristo maana yake hawafuati sheria za Mungu.
tunafuata sheria za Mungu.
Sasa itakuwaje wewe hauko chini ya sheria? Kama unafuata sheria ya Mungu uko chini ya sheria.
Nilikuwa namaanisha wao waliishi wakati tofauti na wenye tunaishi
Waliishi chini ya sheria za nani?
za Mungu.
Na Wakristo sasa hivi wanaishi chini ya sheria za nani?
Tunaishi wakati wa neema.
So Wakristo hawako chini ya sheria ya nani?
Mjibu tu usione haya.
Hapo unanichanganya.
Sija kuchanganya hata walimu wako hapa. Unajua understanding mimi ndio nataka nipate. Wewe umeniambia watu wa zamani waliishi chini ya sheria ya Mungu, Wakristo hawaishi chini ya sheria ya Mungu, wanaishi juu ya neema. Sasa itakuwaje mnaishi juu ya neema na bado mnafuata sheria?
Wako kando ya sheria.
Bado mnafuata sheria?
Wakati Yesu alikuja, majira yakakuwa tofauti. Tunaishi wakati wa neema, sio kwa kufuata tu sheria.
So kama asante. So kama Yesu alikuja, maana yake aliondoa zile sheria.
Hajaondoa sheria, sheria bado ziko,
So sheria bado si? So Wakristo lazima wafuate sheria.
wanafuata sheria but kupitia Yesu Kristo. Huwezi muondoa Yesu, you cannot get Jesus Christ out of the equation.
Sasa equation yenye nataka nipate ni hivi, unafuata sheria kupitia Yesu Kristo, lakini uko chini ya sheria.
Yeah. Uko chini ya sheria, sikatai.
Asante. So Wakristo mpaka saa
Ili ufikie Mungu lazima pia uinclude Jesus into that equation, hata kama unafuata sheria, lakini sio sheria tu zitakuokoa. Kuna watu watatenda mema but at the end of the day hawatafikia pale kama ameweka Yesu Kristo. Hata Waislamu wasipoamini Yesu alikuja duniani hii akiwa mfano wa Mungu asiyeonekana, hawatafika huko wana hiyo biguni
anataka tuje polepole tu ndio nikuelewe. Wewe umeniambia hata Waislamu wasipomwamini Yesu, which Waislamu tunaamini Yesu.
wanakuwa kwa sababu Yesu pia
Sawa, tunamwamini. My question was, wewe umeniambia Wakristo hawako chini ya sheria, alafu ukaniambia tena wako chini ya sheria, lakini chini ya sijui Yesu sijui nini, sijakuelewa. Swali yako haswa ni gani? Maanake sijakupata kabisa.
jibu langu namaanisha hivi, tunafuata sheria kupitia Yesu Kristo. Sheria
Kupitia aje yani? Kwa mfano unaambiwa usizini, sawa, ni sheria ya nani?
ni sheria ya Mungu, sikatai.
Asante, unapitia kwa Yesu aje usizini yani? Hebu nieleze.
Naamini kwa moyo na nimekiri kwa
Bado hujanifafanulia. Umeniambia hivi. Ngoja ngoja kwanza, ameniambia hivi. Wanafuata sheria za Mungu kupitia kwa jina la Yesu. Sasa swali yangu ndogo, katika amri 10 ambazo ziko katika Biblia wanasema usizini. Sasa hebu ni explainie katika hii usizini, Yesu anaingilia wapi? Ngoja kwanza, huyu ni kiongozi wa kanisa. Hebu nieleze.
Mimi si kiongozi.
Oh, kwa hiyo si kiongozi eh? Semazi ama?
Mimi kwanza nisomee hapo.
Au ni deacon
Kabla hujanisome, ndio hii ya kuzini nataka uniambie Yesu anaingiliaje? Mungu amesema msizini. Sasa wewe umeniambia ili ufuate hii sheria usizini, unapita kwa Yesu. Sasa swali ndogo, Mungu amesema usizini, unapitaje kwa Yesu ndio usizini wakati Mungu asasema usizini?
Amesema nisizini.
Mungu huyo.
Kuna mwenye ako kwa dunia, yeye pia hazini. Mimi niko ndani ya Yesu sizini. Yule na mimi tuko watu tofauti.
ndani ya dunia aje?
Namaanisha kuna watu si Waislamu si Wakristo na hawazini. Ni kweli?
Unakubaliana na mimi?
Wasafuata sheria ya nani?
Wanafuata sheria ya Mungu, sikatai.
So hawapitii kwa mtu ndio wafuate hiyo sheria.
Hawapitii kwa mtu ili wafuate hiyo sheria.
Haya, lete swali.
Sasa mimi nilikuwa nataka unisomee Yohana 5:39.
Ndio niende kwa maswali. Haya, 5:39.
Si kwa kuchunguza Torati, si kwa maandiko tutafika mbinguni.
Endelea. Hakuna shida. Ndio tunataka tuelewe. Unajua ukisema huko chini ya sheria maana yake wewe unaweza zini, maadamu tu naamini Yesu unaenda tu hivyo hivyo.
Hapana.
Safiri baba.
5:39 mwalimu wangu inasema, mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo mnaonishuhudia, wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima.
Asante. Asante. Asante.
Mimi siupokei utukufu kwa wanadamu.
Yangu imeishia hapo, tuonane.
Ijaishia hapo. Yesu amesema mnachunguza maandiko mkidhani kuna uzima ndani yake, lakini hamtaki.
Viongozi wa dini na walimu wa dini, Mafarisayo,
Goja kidogo, goja kidogo, kuwa mpole, kuwa mpole, lakini hamtaki kuja kwa,
kama nyinyi. Sasa ninawaongelelea nyinyi.
ili tukija kwa, hakuna shida, nataka ukaribia hapa, ili tukija kwa Yesu tupate uzima wa nini?
Hata kama mnafuata na mnachunguza hayo maandiko, mmekuja na mkamkubali ndani yake kuna uzima
Yesu kabisa, ili tukija kwa Yesu ndio tupate uzima wa nini?
wa milele.
Uzima wa milele ni mgani? 17:3 Yohana. Hebu sikiza ukienda baba. Ni gani? Sasa hebu usikie, usikimbie hivi hivi.
Usitake kukimbia kimbia bila kuaga.
Asikiza sasa ni mgani? Tuone kama wewe pia unaamini hiyo.
Inasema na uzima wa milele ndiyo huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Hey. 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 So Yesu anatuambia uzima wa milele uko wazi, ni tujue Mungu ni wangapi?
Mmoja wa pekee
Wa pekee, na tujue Yesu ametumwa na nani?
ametumwa na Mungu,
So Yesu ni mtume wa nani?
ni mtume, sikatai,
Mjibu tu tena.
Asante.
lakini yeye ni zaidi ya mtume.
Haya, karibu. Sasa ukiweka zaidi usakataa uzima wa milele.
Yeye ni zaidi ya mtume,
Maanake umekataa uzima wa milele. Hebu soma hiyo uzima wa milele kama inasema zaidi kabisa.
yeye ni zaidi ya mtume. Na
Na uzima, na uzima, na uzima wa milele ndio huu,
Hebu tusikie. Hey. Tunaambiwa uzima wa milele ndio huu, yako ya zaidi utaweka. Yesu anasema uzima wa milele ndio huu, ni mgani?
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Hey. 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 Kumbe Yesu asatueleza.
alitumwa kufanya nini?
Asante, alitumwa kufanya nini? Si ndio hiyo unauliza? 5:31 hiyo Matendo. Sasa ongeza swali lingine, alitumwa kufanya nini?
Kwani nikuandikie mate wakati huo upo?
5:31 ama 13 Matendo ya Mitume 23. Tumpatie vitu, anauliza alitumwa kufanya nini?
Mambo yako wazi tu.
Mbona vitu viko wazi? Yaani tukiongea mbona naona tunaelewana? Unauliza tu ametumwa kufanya nini? Si ndio nakujibu? 13:23 Matendo ya Mitume.
Inasema mwalimu wangu, katika uzao wake mtu huyo Mungu amewaletea Israeli mwokozi.
Hey. Hey. Hey.
Katika uzao wake mtu huyo Mungu amewaletea Israeli mwokozi, yaani Yesu, kama alivyoahidi.
Hey. Ala, kumbe Yesu kazi yake alikuja kuwaokoa kina nani?
Wana wa Israeli, sikatai,
Asante. Kwa sababu ni ahadi ya nani?
ni ahadi ya Mungu, lakini mimi pia ninalo andiko haivunjiki, sikatai.
Ndio hiyo baba, si ndio umeuliza alikuja kufanya nini? Na ahadi ya Mungu haivunji. So mpaka leo Yesu ndo amebaki kwa Waisraeli.
Waraka wa Warumi 11:11 nisomee.
Haya, Bwana, nikipata viongozi kama hawa vizuri 11:11 baba. Lakini tukiongea ndio unaona ile mambo watu wanaekanga kwa kifua wanatoa. Unaona eh? So watu wakiongea hawezi pigana, watu wanapata knowledge. Kwa sababu zamani unaambiwa tukikaribia Waislamu utapatwa na jini nini? Leo mnakuja mpaka hapa hujapatwa na jini. Hiyo ilikuwa propaganda. Unaona? So watu wakiongea knowledge inakuwa na knowledge is power. Watu wengi hawajui, wanafuata tu blindly. Safiri.
11:11 Warumi. Basi nasema, je, wamejikwaa hata waanguke kabisa? Hasha! Lakini kwa kosa lao wokovu umewafikiria mataifa, ili wao wenyewe watiwe wivu. Basi ikiwa kosa lao limekuwa utajiri wa ulimwengu na upungufu wao umekuwa utajiri wa mataifa, je, si zaidi sana utimilifu wao? Niendelee.
Alitumwa kwao, lakini wao wakakataa, ndio wokovu ukatufikia sisi watu wa
Hakuna mahali nasema Waisraeli walikataa. 8:31 na nilikusomea. Yesu anaongea na wale walikubali, na nilikufunza katika manabii hawakubaliwi na kila mtu. Nabii anakataliwa mpaka kwao, lakini kuna baadhi ya watu wanamwamini. 8:31 Yesu alikubaliwa na Wayahudi.
Mbona mnadanganya watu ati Yesu hakukubaliwa? 9:8-31.
8:31 mwalimu wangu inasema, basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini.
Yesu anaongea na wale Wayahudi waliomwamini kwa sababu walikuwako waliomwamini, na ndio akienda mahali walikuwa wanamfuata kwa sababu walikuwa wanamwamini. Hakukosa wafuasi. Sasa wewe unatuambia Yesu alikosa wafuasi huko akapata Kenya. Wewe alipata mpaka huko kaka.
Sasa
Sasa wewe usituambie ati alikosa huko Mkenya akamwamini. Una swali lingine ya mwisho, andiko una leta
andiko langu la mwisho kwenu ni Marko 9:42.
9:42 Marko. Na naona ulikuwa umeandika karatasi, umejiandaa vizuri.
Alikuwa amejihami kweli kweli.
Mashallah, umetupata.
Kwa sababu sifurahi chenye mnachokifanya hapa.
Asante. So tuna ngoja kidogo.
Na ndio hili andiko lenu hapa.
Tunapoambia watu wasizini ufurahi. So tunapoambia watu wasikunywe pombe ufurahi.
Unajua, lakini msitoe Yesu kwenye laini.
Hatutoi Yesu, Yesu tunamkubali na
Muislamu yule
Hapana, Yesu yeye hakukuja na dini yoyote.
Muislamu yoyote.
He came to introduce the government of God to earth.
Oh, so Yesu, asante. So Yesu hakuwa na dini, lakini wewe uko na dini.
Hakuwa na dini. Mimi si mudini, mimi si wa dini.
So wewe huna dini?
Hata si Ukristo, sitahesabika kwa sababu
Ah, ngoja kwanza. Ngoja usiruke. Wewe hauna dini?
mimi sina dini yoyote.
So wewe huna dini.
asiyekuwa na dini.
Mimi sina dini yoyote.
So huyu hana dini.
Mimi naamini Yesu.
Oh, wewe unaamini Yesu huna dini.
Kwa sababu kwanza nisomee hiyo Marko 9:42.
Tutauliza Biblia kama huna dini ni vipi? Tusomee kwanza Marko 9:42. Kumbe kaka ako mzuri, ananiambia yeye hana dini bana.
9:42.
Yeye sio Mkristo wala sio Muislamu. Yaani yeye asajitoa, asajivua Ukristo hapa. Hey, sikiza hapa.
Inasema na yeyote atakayemkosesha mmojawapo wadogo hawa waniaminio, afadhali afungiwe jiwe la kusagia shingoni mwake na kutupwa baharini.
Hey. Asante.
Imetosha.
Haijatosha. 6:20. Umesema huna dini. Tuulize Paulo anasemaje kama huna dini? 6:20 Timotheo.
Hawezi kuondoka hivi bila.
Sasa wewe umesema huna dini. Tunauliza Paulo kwa hiyo Biblia yako 6:20.
Timotheo, ilinde hiyo amana, ujiepushe na maneno yasiyo ya dini,
Ewe Timotheo, ilinde hiyo amana, ujiepushe na maneno yasiyo ya dini.
yasiyo na maana.
So Biblia inatuambia ukiona mtu hana dini, maneno yake hayana ma. Unajua sijaandika hii kitabu.
Sijakataa hujaandika, lakini
Inasema ukiona mtu hana dini, maneno yake pia hayana nini?
mimi sijamaanisha hivyo. Nimesema
Oh, so umemaanisha uko na dini lakini umedanganya.
sio dini zitatufikisha mbinguni.
Lakini uko na dini wewe.
Mimi ni Mkristo.
Oh, so uko na dini.
Mjibu.
Na tumerekodi hapa umesema huna dini.
Mambo ya dini hapana.
Oh, huna dini. Na Biblia inasema kama mtu hana dini, maneno yake hayana ma.
Mimi hapana, mimi usinichanganye baba.
Sasa nakuchanganya. Iko hapa imeandikwa. Hebu mrudie, rudia.
Sijakataa imeandikwa.
Timotheo,
Sasa huyu ni Paulo anamueleza Timotheo, na wewe unamkubali Paulo. Anamwambia ewe Timotheo,
ilinde hiyo amana,
ilinde hiyo amana, ni treasure, anaambiwa alinde.
ujiepushe na maneno yasiyo ya dini,
Kiswahili mufti, ujiepushe na maneno yasiyo ya dini. Kwa nini?
yasiyo na maana.
So ukiona mtu anazungumza maneno ya dini na hana dini yeye mwenyewe, maana yake maneno yake hayana ma. Hii mic inazima kwa nini?
Yangu yameshaisha.
Oh, yameisha. Sasa muelewa kaka yetu. Aya, karibu. Karibu, karibu, karibu. Utakuja. Oh, kaka anataka kuuliza swali, karibu. Najua mimi sipelekangi mtu mbio, ndaenda pole pole mpaka inaeleweka. Kwanza hatuko hapa katika argument, tuko hapa katika kuelewa. Manake watu wamekaa katika giza miaka mingi sana. Mingi sana. Wanakuita mimi wananiita Salim Muislamu.
Mimi naitwa Sam Mkristo.
Sawa. Mkristo. Na isije tena ikafika mwisho ukasema una dini. Kama kaka yetu amesema tena hana dini, tena amesema ana dini. Muwe na ile msimamo, muwe na kitu inaitwa istikama. Ukisema Mkristo basi unakuwa hapo, alafu tunamalizana.
Niko na maswali kidogo nafaa niulize.
Na usiulize mazito sana, uliza yale unataka ama uliza yote, hata yao mazito uliza.
Swali langu la kwanza, unaamini kwamba Qur'ani ni neno la Mungu?
Qur'ani tunaamini kabisa 100% ni maneno ya Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu saba na ardhi saba.
Swali langu la pili, unaamini Biblia kuwa ni neno la Mungu?
Leta habari. Hapo ndio niko na shaka. Hapo niko na shaka. Na shaka yangu inaingilia hapa Yeremia 4:10. Haiwezi kuwa maneno ya Mungu alafu Mungu mwenyewe aseme ni muongo. 4:10 Yeremia.
Ona 10 Yeremia, mwalimu wangu.
4:10 Yeremia.
Inasema mwalimu wangu, nami nikasema,
Nami nikasema
Bwana Mungu, hakika umewadanganya sana watu hawa na Yerusalemu, ukisema mtakuwa na amani, lakini upanga umeingia katika nafsi za watu.
ukisemaje? Haya ni maneno ya nani?
Haya ni maneno ya Mungu, ya nabii Yeremia.
O, si maneno ya nani?
Ya maneno ya Mungu. Ni maneno ya Mungu kupitia nabii Yeremia.
O, so Mungu anasema yeye mwenyewe amedanganya nani?
Kulingana na hili andiko, mimi sijalisoma bado, so sijalielewa vizuri.
Rudia, ni Kiswahili kaka, wewe ni mwalimu.
Wewe si ni teacher?
Rudia. 4:10. Huyu anasema nami nikasema ni nani?
Ni Yeremia anasema
So hayo maneno yanayofuata ni ya nani?
ni ya Mungu.
Rudi, teremka.
Nami nikasema, Bwana Mungu,
Anasema Bwana Mungu, teremka.
hakika umewadanganya sana watu hawa.
Hakika nimewadanganya ama umewadanganya?
Umewadanganya.
So kuna mtu anayezungumzia nani?
Mungu
So sio Mungu anayezungumza.
ni anayezungumza.
Si ni Kiswahili, wewe mwalimu wa Kiswahili.
Ni Mungu anazungumza hapa. Yeremia anasema wewe Mungu umewadanganya.
Huyu anayesema umewadanganya ni Yeremia ama ni Mungu?
Ni Mungu.
Sasa wewe mwalimu wa Kiswahili ama mwalimu wa lugha gani? Kwa sababu hebu rudia.
Okay, kidogo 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 kwanza, kidogo kwanza. Kidogo kwanza, kidogo kwanza, kidogo kwanza.
Na ndio nikasema tulia, nakupa nafasi, hala hata sikunyimi nafasi.
Just a minute. Just a minute, just a minute.
Sikiza, ndio nikasema haya maneno yote sio ya Mungu, kwa sababu haya maneno ni Yeremia anayemquestion Mungu.
Just a minute.
Yeremia ni maneno ya Yeremia anayemquestion Mungu. So huwezi sema maneno yote ni ya Mungu wakati Yeremia ndio ana question Mungu, anamwambia wewe Mungu umewadanganya sana watu hawa, ukisema watakuwa na amani, na saa hii mabomu yanaanguka mpaka saa hii. So ana question Mungu. So sio maneno ya Mungu hayo, ni maneno ya Yeremia akimquestion Mungu. So maneno yote si ya Mungu, kuna maneno ya watu wanayemquestion Mungu.
Okay. Wacha turudi kwenye swali.
Mengine sasa usume leta sasa.
Kidogo kidogo tu, kidogo. Tuende pole pole tu. Swali ambayo mimi nilikuuliza, unaamini Biblia kuwa ni neno la Mungu? Hiyo ndio nilikuuliza.
Nikakwambia niko na wasiwasi, sio neno ya Mungu kabisa. Kwa nini pia?
Okay, kidogo kidogo.
Goja kidogo, naenda polepole ili watu wote waelewe.
Pole pole, yes, tuelewe.
Vitabu vinavyokuja duniani vinakuwa na manabii specific. Qur'ani imepewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Taurati ilipewa Nabii Musa alaihi salam. Zaburi ilipewa Nabii Daudi alaihi salam. Hii Biblia ilipewa nabii gani?
Injili ikapewa Yesu.
Injili ilipewa Nabii Isa ibn Maryam. Hii Biblia ilipewa nabii gani?
Biblia hakuna nabii ambaye alipewa, lakini ngoja nimalize kujibu.
Si unaona sasa
Biblia ni mkusanyiko wa vitabu. Sawa? Ni vitabu ambavyo vilikusanywa, baada ya kukusanya ndio ikakuwa Biblia. Lakini ukiangalia ndani ya hii Biblia kuna vitabu tofauti tofauti.
Ndio maana mwalimu amesema na shaka.
kabisa, ndio nikakwambia nina shaka, kwa sababu watu wanapokusanya wengine watahitirafiana. Sasa kwa sababu ni mambo ya watu waliokusanya, sio nabii aliyepewa, ndio nina shaka pale. Kwa sababu kwa nini tuko na hii ya vitabu 66, niko na imprimatur ya 78, niko na ingine ya watu wanaitwa Orthodox ambao wana Ethiopia na Russia ndio wamejaa, wana kitabu iko na 99 books.
Okay.
Unaona, so wale walikusanya 99 au wakakusanya 66, wengine 78. So there is no any limitation. Lakini Qur'ani ni moja, iko na sura 114 duniani.
Sawa. Wacha nirudie tena to clarify this.
Rudia baba.
Umesema hauamini Biblia kama ni neno la Mungu 100%.
Kabisa 100% siamini ya.
100%. Okay, sawa. Swali langu la pili sasa, tuseme hii Biblia tumeiweka kando, hatuiamini. Sio neno la Mungu. Tuseme ni watu waliitilaf wakafanya mambo zao hapo, hatuiamini. Nataka unisomee Qur'ani 5:27 hadi 30.
5 Qur'ani.
27.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na wasomee habari za watoto wawili wa Adamu kwa kweli. Walipotoa sadaka ikakubaliwa mmoja wao na ya mwingine haikukubaliwa. Akasema yule isiyokubaliwa sadaka yake, nitakuua. Akasema yule aliyehadaiwa kuuawa, Mwenyezi Mungu wapokelea wamchao tu. Niendelee.
Hapo tu. Swali langu ambalo nataka kukuuliza sasa hivi ni kati ya hao wana wa Adamu, nani alimuua nani?
Tumeelezwa katika hadithi sahihi, Habil ndio alimuua Kabil.
Kabili ndio mkamu Kabili.
Kabil ndio alimuua Habil.
Kabil alimuua Habil kutokana na nini? Kwa sababu Qur'an haijaeleza.
Qur'ani inatutuma katika kabisa.
Kidogo nimalize.
Maliza mimi nafasi ya kwako.
Unanikatisha bwana namna gani? Tena pole pole. Pole pole sana. Kitabu ambacho Waislamu wanafuata ambacho ndicho ambacho hawatumii kingine ni Qur'an peke yake. Kando na Qur'an hakuna kitabu kingine ambacho mnafuata, si ndio? Kuna Qur'an, Sunna na Hadith, si ndio? Ni vitabu vitatu ambavyo Waislamu wanafuata. Ukiniambia Kaini aliua ndugu yake kulingana na nini, ama source yako ambayo unachukulia ni gani? Kwa sababu tukiangalia Biblia hii ambayo unasema ndio sio sahihi, ndio imesema Kaini alimuua ndugu yake Abel. Wewe ukiniambia Kaini aliua Abel, unatoa hayo maneno wapi?
Qur'ani 10:94. Rejeeni katika kitabu cha Mwenyezi Mungu 12:10 42:10. Chap chap. Yaani wewe ukiuliza swali majibu yako ni haya tu, imenitoka kidogo.
Wa intanazatu fi shay,
Pole pole tu tumpe vitu. Yaani Uislamu imetimia.
kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Safiri kidume.
Na mkitirafiana katika jambo lolote,
Mkitirafiana katika jambo lolote katika Qur'ani,
rejeleeni kitabu cha Mwenyezi Mungu
Rejeeni kitabu cha Mwenyezi Mungu ambao ni Qur'ani na nini?
na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Tunaenda kwa hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio anatueleza kisa chote cha Nabii Adamu alayhi salam. So sisi hatuendi kwa Biblia, tunaenda kwa hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ukitaka nakuletea kesho
Okay, nipe mic. Nipe mic, nipe mic. Sasa swali langu ambalo linakuja ni kama hii Qur'an haijasema, si ndio? Wewe unataka kuniambia ya kwamba hadithi ndio imesema kwamba Kaini aliua Habel.
kabisa 100%.
Imetoa wapi hiyo hadithi?
Hadithi imetoa wapi hiyo maneno? 53:3 Qur'an. Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maneno madogo haya. Sikiza hapa, ni maneno ambayo Mtume ametueleza. Ametoa wapi hayo mambo ya hadithi? 53:3 Qur'an.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Hey.
Wala hasemi kwa matamanio ya nafsi yake.
Muhammad hakuwa anasema kwa matamanio ya nafsi yake. Ukisikia hadithi ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio matamanio ya nafsi yake. Alikuwa anatoa wapi hayo maneno?
Acha nirudi juu mbili.
Rudi baba.
Kwamba mtu wenu huyu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakupotea kwa ujinga wala hakukosa na hali ya kuwa najua, wala hasemi kwa matamanio ya nafsi yake.
Hey. Hey. Asante.
Hayakuwa haya anayoyasema ila ni wahai, yani ufunuo uliofunuliwa kwake.
Hey. Hey. So maneno ambayo Muhammad anatuambia katika hadithi ni ufunuo, revelation iliyofunuliwa kwake. Ndio anatueleza.
Ufunuo na tayari ilikuwa imeshasema katika Biblia, si Biblia ilikuwa ishaandika?
Wewe umeniambia tuweke Biblia kando.
Yes.
Tulia.
Achana na hii
Sawa, Biblia imeandikwa mwaka gani? Qur'ani imeteremka katika 570 AD. Tunajua vizuri wakati mtume amezaliwa. Sasa Biblia imekuja lini duniani? Ushahidi uko wapi? Tupe.
Biblia imekuja kabla ya Quran.
Sehemu gani inasema hivyo?
andiko gani kaka?
Tutafutie utueleze.
Tutafutia wapi ya maneno?
Okay.
Maneno matamu sana.
Okay.
Maneno matamu, lakini tunataka ushahidi.
Kidogo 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 kidogo. Oh, kidogo kidogo kidogo.
Anasema iko katika historia. Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Historia gani?
Hii mambo ilikuwa yangu.
Hata sitaki watu wa nje. Tulia, huyu mambo ni ya huyu. Wacheni, anasema mambo ni yake. Wacheni tumwende naye pole pole, pole pole tumuelewe. Haya, umetoa wapi hapo Biblia imeteremka kabla ya Qur'an?
Mimi nimesoma kwenye mtandao
Wapi? Mtandao gani? Alafu ndio tusome.
Google. Google.
Nikigugo Biblia kwanza naona imeteremka 1611, ambayo hata sio kuteremka, imeandikwa 1611 ambayo ni King James Version ambayo imeandikwa chini ya ule king alikuwa anaitwa King James.
King James wa pili,
Unaona, ambaye alibadilika akakuja akawa gay wakati hiyo. Yeye ndio ameamrisha iandikwe King James Version, na hizi zingine zote tafsiri zimetokana na hiyo.
Kabla, okay.
Sasa kabla ya hiyo wewe ungeniambia Biblia iliandikwa mwaka huu na ushahidi uko hapa, umenakiliwa wapi?
Biblia ya Biblia Agano la Kale, that is Old Testament, imeandikwa in Hebrew, Kiebrania.
Kiebrania lugha ya juzi.
Kiebrania.
karne ya 18.
Lugha ya juzi. Karne ya 18 haikuwako.
Imetoka hapo Russia.
Tena ni lugha ambayo imeambatana na lugha mbili. Yesu hajaongea Kiebrania, aliongea Kiaramaiki. Na nataka uguge sasa hii aliongea Kiaramaiki.
Yesu alikuwa anaongea lugha yake ilikuwa ni Aramaic.
Aramaic kabisa, hakuongea Kihibru. Na Aramaic wanamuita Mungu aje?
Yes, na sasa wewe unanikatisha bwana.
Oh, pole pole pole, nimesema pole.
Wacha niongee.
Okay, sa Biblia imeandikwa kwa Hebrew. Sawa.
Ambao ni lugha ya juzi.
Hapana, tunaweza angalia bado Hebrew ndio lugha ya kwanza ambayo Biblia yetu imeandikwa na Agano Jipya imeandikwa in Greek, kimeandikwa in Greek.
Mwaka gani ili tuweze kuenda katika reference?
Hiyo sijafanya investigate, sija investigate hiyo.
Oh, huna habari.
Lakini for the fact of the matter najua Biblia ilikuwa kabla ya Qur'ani ikuje.
Ulijuaje wakati hauna ushahidi? Si mpaka upate kwanza ushahidi.
Okay, sawa. Hiyo okay, sawa.
Ukienda kotini utafungwa. Enda ufanye
Hiyo nitafanya ushahidi, nitatafuta.
Naye ni
utuletee.
Okay, niko na swali ya pili ya mwisho.
mwalimu,
Na hiyo ndio ya mwisho. Hata umesema ya mwisho manake muda pia
Ya mwisho. Hii swali ya mwisho, last one.
hiyo tumeelewana, atafanya utafiti atulete. Na ni mwalimu huyu venye unamwona ama wewe sio mwalimu?
Ya, ni mwalimu.
Hebu fanya utafiti, hebu lete swali ya pili.
Okay, swali langu la pili, tuendeni kwa Quran 7157.
Qur'ani
7157. Hii swali yangu inaweza kuwa ngumu kidogo.
757 mambo ya kufa.
ya ummi.
Hakuna shida, anasema ni ngumu. Tunataka ulete ile ngumu zaidi. Lete maswali yote magumu sasa.
7157 hiyo. 7157.
Hii ni nzuri sana kwa sababu tutaipata huko kwa Isaya.
Okay.
Inasema ambao kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, ambao wanamfuata mtume nabii aliye ummi asiyejua kusoma wala kuandika, na juu ya hivi atafundisha mafundisho hayo ya ajabu ya Uislamu, ambaye wanamuona ameandikwa kwao katika Taurati na Injili, ambaye anaamrisha mema na anakataza yaliyo mabaya.
Okay, sasa swali langu ndio linakujia hapa. Tumesoma hapa huyu nabii atakuwa ameandikwa kwenye vitabu vya Torati na Injili. Si ni ukweli? Si ni ukweli? Si ndio?
Si ndio hiyo imeandikwa
Ni ukweli. Nataka tuende polepole pamoja. Si ni ukweli, si ndio? Sasa nataka unifungulie hiyo Injili ambayo unasema si yangu, kwa sababu hii yangu iko na imeguzoguzwa na watu. Nataka unifungulie ile Injili ambayo unaona Mtume Muhammad aliandikwa. Ni Injili gani?
13:43 kusoma Torati. Mbona vitu vyepesi kaka?
Kwani ni Injili tena?
Wewe kuwa mpole, si tunakujibu.
Oh. Wacha kunishtua. Wacha kunishtua.
Pole pole tu. Samira.
Usikonde.
Usikonde.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na wanasema waliokufuru, wewe si mtume, sema Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu kuwa mimi ni mtume, na pia yule mwenye elimu ya kitabu.
Asante. Asante. Asante.
Kila anayesoma Taurati iliyo sahihi na Injili iliyo sahihi ameziona habari za Nabii Muhammad humo.
Kwanza tumepewa masharti ili hiyo Taurati tupate na maswala ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lazima hiyo Taurati iwe ni sahihi. Sasa tunauliza, je, kuna Taurati ambayo iko sahihi sahihi? 691 Qur'an. Pole pole ndio nakujibu.
Ngoja nikujie sasa mimi nataka Injili bwana.
Si umeuliza, ngoja, huwezi uliza swali juu ya swali, tulia nimalize, alafu clarify.
Nataka Injili.
Oh, unataka Injili?
Nataka Injili, yes.
Injili saa haribiwa, Taurati saa haribiwa. Kwa saa hizi hatuna hizo vitabu.
Kwa hivyo sasa,
Ile tuko nazo ambazo zinapatikana ni hizo unasema Biblia ambayo ni Injili za Mark na Marko, na sio hizo tulikuwa tunarifaiwa. Tunarifaiwa katika Injili ya Nabii Isa ibn Maryam, na kwa sababu hakutumwa kwetu ndio unaona haipatikani Kenya.
kwa hivyo
Hatuna, labda twende tukakague huko kwa Wayahudi.
nipe mic. Unataka kuniambia sasa Injili ya Yesu iliharibiwa?
Imeharibiwa, haiko.
Ngoja kidogo nikusomee mstari wa Qur'an. Mstari wa mwisho nataka tuende hapa
Soma haya kwanza.
Naona nani? Taurati 6:90
Qur'an, ngoja. Qur'ani mnisomee 6:115.
6:110.
6:115.
Usiwe na wasiwasi.
Hii ndio nitakufunga nayo sasa.
Haina shida.
Hapo ndio nitakufungia hapo.
Hiyo maswali mazuri sana tena unakuja.
6:115.
Shida iko wapi? Msome baba.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Naam.
Ametimia maneno ya Mola wako kwa kweli na uadilifu.
Asante.
Hakuna awezaye kuyabadilisha maneno yake, na yeye ndiye asikiaye na ajuaye.
Asante. Asante.
Niendelee 110.
Hapo tu. Okay, sasa swali langu linakuja hapa. Hapa Allah anasema hakuna mtu yoyote awezaye kubadilisha maneno yake. Si ni ukweli?
Kabisa 100%.
Kama hakuna mtu anayeweza kubadilisha maneno ya Allah, wewe unaamini Qur'ani ni neno la Mungu?
Kabisa 100%.
Unaamini Injili ni neno la Mungu?
Kabisa 100%.
Unaamini Torati ni neno la Mungu?
100%.
Unaamini hakuna mtu anaweza badilisha neno la Mungu?
Hakuna mtu anaweza badilisha neno la Mungu, si ndio? Nako nini polepole, hata sitaki kwenda mbio, kwa sababu Mwenyezi Mungu neno ambao analizungumzia haliwezi badilishwa na mtu yoyote, anakusudia Qur'ani kwa sababu yaliyotangulia Mungu mwenyewe anatuambia yalitiwa mikono. Sasa hii Qur'ani akachukua ahadi, hakuna atakayebadilisha. 15:9 Qur'ani, sio maneno yote, sijaluka.
Ngoja kwanza. Ngoja unaruka bwana. Unataka kuruka. Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Haya,
Nilikuwa nimekuuliza hapo.
hakuna shida, ndio nataka tu nini, pole pole tu tupate
Nilikuwa nakuuliza Qur'ani ni neno la Mungu.
kabisa
Injili ni neno la Mungu.
kabisa
Torati ni neno la Mungu.
kabisa
Na Qur'ani inasema hakuna anayeweza kubadilisha neno la Mungu.
kabisa.
Kwa hivyo kama hakuna anayeweza kubadilisha neno la Mungu, kwa nini tena unakuja unabadilika unaniambia Injili ilibadilishwa na Allah anatuambia hakuna anayeweza kubadilisha neno lake?
Swali nzuri.
Unless uniambie Injili sio neno la Allah, kwa sababu hakuna anayeweza kubadilisha neno la Mungu.
Umemaliza? Umemaliza. Swali yako nzuri sana, lakini hakuna aya wala hadithi ambayo inasema Injili haitabadilishwa wala haibadilishwi, lakini kuna aya inayosema Qur'ani peke yake ndio haibadilishwi na yoyote. So Mungu alipoona watu wanafanya ukarabati, Mungu akaweka ahadi na akasema kitabu akakitaja kwa nini? Ni Qur'ani 15:9, hajataja Injili.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Yaani swali yake nyepesi.
Hakika sisi ndio tuliyeteremsha mawaidha haya,
Sisi ndio tumeteremsha hii Qur'ani.
hii Qur'ani, na hakika sisi ndiyo tutakayoyalinda.
Mungu alichukua ahadi kuilinda Qur'ani, hakupatia maulama, kwa sababu Taurati Mungu anatuambia waliharibu 6:91. Tulia, si umeuliza swali.
Ngoja bwana, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Sasa unanikata ndio usifahamu na watu wa nje wasifahamu. Nimekupa nafasi uka explain.
Utanipatia nafasi ya mwisho.
Ngoja kwanza, nimekupa nafasi uka explain. Nataka nikuonyeshe Taurati iliharibiwa na Mungu alitutangazia imeharibiwa 6:91.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa mwenye kurehemu.
Hakuna shida, nitakupa.
Na Mayahudi hawakumheshimu Mwenyezi Mungu kama inavyotakiwa kumheshimu waliposema Mwenyezi Mungu hakuteremsha chochote juu ya binadamu yeyote.
Aha.
Walisema
Walisema maneno haya wakati mtume alipowaambia kuwa Qur'ani ni kitabu alichoniteremshia Mwenyezi Mungu. Sema, ni nani aliyekiteremsha kitabu alichokileta Musa
Kitabu alichokileta Musa ambao walifanyaje?
chenye nuru na uongozi kwa watu, mlichokifanya juzu juzu zenye vile mnavyotaka vidhihiri mkadhihirisha, na yaliyo mengi mkayaficha.
Na yaliyo mkafanyaje? So Mungu anasa tuambia Taurati imeharibiwa, Mungu mwenyewe. Sasa ndio anaapa hii Qur'ani haiharibiwi, na ukisoma Biblia 8:8 Yeremia anasema imeharibiwa.
Ngoja kwanza. Yeremia, ngoja kidogo kwanza. Turudi kwenye ya mwisho.
Time nayo ndio hiyo imekimbia. Basi utakuja kesho. Njoo kesho mwalimu, kwa sababu unaona giza inaingia. Ikianza kuingia giza tunakimbia kuswali magharibi inshallah. Nafasi utakuja kesho. Huyu ni kiongozi.